Naam, habari za wakati huu asubuhi pendwa kabisa mtazamaji wa Bwigane TV kutoka studio hapa tunakuletea habari za kimichezo. Langu jina ni CEO Cosma Constantino, hapa tunabonga michezo. Bwana, leo nimetembelewa na ndugu zangu hapa wana Young Africans. Kulia kwangu kuna Kizinga, lakini kushoto kwangu kuna Baraka. Wiki hii kwa wana Young Africans wiki imechacha. Bila shaka wapinzani wanasema hawana matata sasa. Ile wanasema Yanga hii unaifungaje? Wimbo umehamia upande wa pili. Tutakwenda kuzungumza michezo, wanazungumza nini kufuatia matokeo haya ambao wameyapata mechi mbili mfululizo ndani ya dimba la Azam Complex. Endelea kuungana nasi Bwigane TV, hakikisha unadondosha komenti yako hapa. Bwana Baraka, karibu sana.
Kwa jina naitwa Baraka, katibu wa Yanga tawi la Makumbusho. Niko hapa kwa ajili ya kuongelea juu ya timu yangu ya Young Africans ambayo kwa siku za nyuma kidogo tumekuwa na matokeo ambayo sio ya kuridhisha, lakini yote ni mpira, yote sisi tunaamini kwamba ukiwa mtu wa mpira lazima ukubaliane na matokeo yote matatu: kufungwa, kushinda na hata draw. Sasa kwetu imekuwa kufungwa, kwa hiyo pia tunakubaliana nayo matokeo hayo, sisi tunakubaliana nayo.
Hivyo mmekubaliana nayo?
Lakini pia kuna vitu vya kuzungumza. Sisi kama wanayanga wa tawi la Makumbusho tuna vitu vyetu ambavyo tungetamani umma uwafikie, uongozi wetu uwafikie, wanayanga wenzetu uwafikie, na wote kwa ujumla watambue nini hasa tunahisi kinatusumbua na pengine kikawa labda ni changamoto kwetu. Yeah.
Imekuwa mapema sana kuanza kutambua kitu gani kinawasumbua Young Africans, kwani ndo imefanya vibaya mno?
Unajua ukizoea kushinda, kufungwa kwako ni kitu kimoja kibaya sana. Unajua wenzetu walishazoea kufungwa, lakini sisi kwa upande wetu tumezoea ushindi. Kwa hiyo unapokuja swala la kufungwa, lazima tuwe kidogo kuna walakini, lazima tukae chini tujiulize kwa nini imetokea hivi. Na siku zote mtu bora, binadamu bora ni yule anayejitathmini wakati anapokuwa anafanya makosa. Sijui unanielewa. Kwa lazima tujitathmini tuone nini kimetukuta. Yeah.
Makuta jambo. Bwana, niko na Kizinga pia, huyo ni Baraka mwenyekiti. Sorry, ni katibu tawi la Makumbusho watoto wa Engineer Hersi, lakini Kizinga pia naye anasema na jambo lake leo.
Katibu.
Kizinga, vipi, uko poa?
Ndio. Ya, niko fresh, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda? Mbona umenywea hivyo?
Nimenywea bwana, sikuzoea. Sikuzoea, nimezoea kupata ushindi. Lakini niungane tu na katibu kwamba lazima sisi watu wa mpira tukubali kwamba matokeo matatu tuyakubali, tulifungwa. Na moja kati ya mechi ambazo tumefungwa, unaona ni mechi ambazo sidhani kama kuna malalamiko sana. Unafungwa, unaona kabisa nimefungwa. Yaani sio ile mechi umefungwa kwamba kuna makando kando, hapana. Tumefungwa, tunaona kwamba kuna makosa yalifanyika na pia zile kadi nyingi zimetuathiri, majeruhi yametuathiri. Sikutegemea kuona kwamba kikosi nilichokuwa nacho kipana, nikaenda na beki mmoja. Yaani beki ambaye Watanzania wanamfahamu ni Bakari Nondo. Sasa ukiangalia katika first 11 ya Master Gamondi, mara nyingi sana huwa hamtumii Bakari Nondo kwenye first 11.
Ndio.
Mara nyingi anamtumiaga Dickson Job pamoja na Ibra Bacca. Sasa yule ambaye hatumiki sana ndo anaenda kuongoza sasa safu ya ulinzi. Lakini pia ukimwangalia Djigui Diarra hana wale watu wa kuwatuma. Mara nyingi amekuwa kiongozi sana wa kuwatuma mabeki wake. Amekuwa anawaelekeza sana. Yaani yeye ndo kiongozi Diarra kwenye safu ya ulinzi. Lakini umuoni Diarra akiongoza na anamuongoza nani? Wale watu amuongoze Aucho?
Haongozeki?
Hapana. Hajazoea yule, sio mtu wake wa kumuongoza. Amezoea kuongoza safu yake ya ulinzi. Kwa hiyo lazima tukubali. Pia nashukuru kwamba kinachoendelea sasa hivi lazima tukae tutathmini kwa nini tunapoteza. Na sio tu kupoteza, kwa nini tunapoteza michezo miwili?
Ndio.
Sio kweli.
Mfululizo.
Mfululizo lazima tukiwa nyumbani lazima tuangalie kwamba nini ambacho kiko ndani yake.
Na mkiwa nyumbani.
Uongozi, mimi naamini kwamba tuna uongozi bora ambao unaweza ukafanya tathmini anguko hili la mechi mbili unasababishwa na nini. Lakini licha ya kazi ya viongozi kufanya kazi yao, lakini hata sisi wanachama na mashabiki hususan wa matawi lazima nasi pia tuingie deep kidogo kuangalia tatizo ni nini. Ni uwezo labda wa wale wachezaji au kuna vitu ambavyo viko nje. Unajua mpira una mambo mengi, kuna mambo ya ndani ya uwanja, nje ya uwanja, yote hayo yapo. Lakini ni wakati sasa kwa sisi kama mashabiki, kama tumefanya tathmini zetu, mimi kama nahodha mashabiki pamoja na kushirikiana na wenzangu kina Baraka, tumefanya tathmini na tutakuwa tuna ushauri wa kutoa hapa Kuelekea kwa viongozi wetu. Tuna ombi moja. Uwanja wa Azam. Ule uwanja wa Azam hatutaki hata dakika moja.
Kizinga ghafla.
Ndio, mimi nakwambia ule uwanja hatutaki. Mimi nakwambia kitu kimoja. Azam sasa hivi Azam na Simba wameshaungana. Kuhakikisha wanahakikisha sisi Yanga tu tuna anguko. Sasa tunashukuru tu wameungana hapa mapema, mtu na shoga yake mapema. Kabla sisi, yani kabla mechi hizi hazijafika hata katikati, raundi ya kwanza haijaisha. Ya, tutakuwa tumeshaangalia namna ya kuweza kujipanga. Sisi sio wa kulipia uwanja ule alafu tunakuja kupewa masaa mawili kuelekea kwenye mchezo.
Sasa Kizinga, mnataka mwende wapi sasa?
Shida ni nini? Tutakwenda sehemu nyingi kwa sababu hii ni kwa sisi tunakwenda hata Zanzibar.
Wapi?
Amani ipo ile pale. Kwa sababu hata ile mechi ya tunacheza na Azam, mimi nilitamani sana ile mechi ifanyike Amani kwa sababu uwanja sisi ndio tulikuwa wenyeji. Lakini tulichokuja kufanyiwa pale, walinzi wanazuia watu wasiingie uwanjani pale. Kabla yani tumekuja kukabidhiwa muda umekwisha, ndio unakuja kukabidhiwa uwanja. Kwa nini na kwa nini wameonekana Azam wakifanya vitendo fulani hivi? Wewe ngoja nikwambie, sijawahi kumuona mimi mchezaji wa Yanga tangu wameanza. Ni Azizi tunaye kwa sababu ya kukalia kiti kile. Lakini wachezaji wa Yanga wengine walikuwa wanasinzia sinzia, walikuwa waone. Na kuna sana unaonekana watu wa Azam sio uchovu.
Kizinga imekuuma. Pengine ni uchovu.
Unajua bodi ya ligi wamekuwa mara nyingi wakituelekeza na walisema kabla ya ligi kuanza wamekuja na sheria kali sana za kuhusiana na vitendo vya kishirikina. Lakini sasa tunasubiri tamko lao juu ya ile mechi ya Azam. Wameonekana watu wa Azam wakifanya vitendo vya kishirikina. Na tangu mimi nimeanza kufuatilia mpira pale Chamazi, sijawahi kuona mimi wachezaji wanasinzia kiasi kile. Kwa nini wasinzie? Na ile kwenye ile video inayoonekana kwamba wanafanya vitendo vya kishirikina, unawaona kabisa wale wanafanya uruzi mpaka kwenye viti. Vile vitu unaona kuna watu wengi walikuwa wanasinzia sinzia, walikuwa wamekalia vile viti. Mimi nakwambia Azam walitunyoosha. Taarifa tulionao wameungana Azam na Simba kuhakikisha wanatupa anguko. Kwa hiyo lile neno ubaya ubwela linaanza rasmi kwetu sisi. Ubaya ubwela.
Kama ilivyokuwa Yanga hii una mfungaji, imeenda kwa Simba.
Sasa wameona kwamba wao peke yao hawatuwezi. Ubaya ubwela peke yao hawatuwezi. Kwa hiyo wameamua wafanye kolabo. Kwa hiyo wanaungana na Azam kwa sababu Azam ni wamiliki wa ule uwanja ambao sisi kwetu ni uwanja wetu wa nyumbani. Umeelewa? Lakini kwa kuwa wanaungana nao wale kuhakikisha sisi watatuziwia kila namna. Umeona bwana?
Ndio.
Sasa kinachofanyika sasa hivi wanaungana Azam na Simba, alafu na timu inayokuja kucheza na sisi. Sisi wa kufungwa na Tabora bwana. Sio kweli. Tabora sisi watufunge hao?
Kizinga, kinachokuuma kufungwa na Tabora au mechi mbili mfululizo?
Ah bwana. Kinachoniuma mimi ni bora ningefungwa tu na Azam, sio kufungwa na Tabora, kwa sababu Azam ni kawaida yake yeye, kuna wakati anakuwaga ananifunga. Umeelewa?
Ndio.
Ni mtoto ambaye tumezoea anapocheza na mimi anakuwa anatumia nguvu kubwa sana, na kuna wakati ananifunga.
Ndio.
Lakini huyu Tabora kwenye maisha yako wewe, Tabora watoto wa Unyanyembe au Tabora juzi au watoto wa juzi waje mimi wanilambishe, sio tu kunilambisha asali, goli tatu mimi unifungie goli tatu Tabora wewe, mimi wakunitambia wewe Tabora, nyinyi wakufanya mimi makumbusho je chafuliwe pale watu wa Yusufu.
Wamewalambisha sana.
Sio kweli.
Lakini si nao wana wachezaji 11 kama nyinyi.
Ndio wana wachezaji 11 ndio kama sisi. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukaona ni kiasi gani wale Tabora walikuwa na maandalizi.
Okay.
Maandalizi waliyofanya Tabora, licha tu ya maandalizi ya ndani ya uwanja, nje ya uwanja wamefanya maandalizi makubwa sana. Sisi tuliokuwa nje tuliona wamefanya maandalizi makubwa wakishirikiana na Simba, wakishirikiana na Azam. Umeelewa bwana? Ule uwanja sisi wa kwetu, lakini Azam safari hii wamejipanga kutuziwia sisi hata kama ni wa kwetu, kutuziwia sisi kuwa hata na maandalizi kama mtu ambaye yuko nyumbani. Sasa sio kweli. Tunaomba uongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans, nafikiri na wao watakuwa wamefanya uchunguzi namna ya anguko letu, wahakikishe uwanja ule hatuutaki.
Ndio.
Bora hata tuende tukacheze uwanja hata usiokuwa na uzio wote tukacheze. Twende hata Victown.
Nendeni Manungu.
Hapana, twende hata Victown tukacheze.
Meja Jenerali.
Bwana, huyo ni Kizinga wa Young Africans. Bwana Baraka, una la kusema? Kizinga amefuka sana. Anasema uwanja ule yeye ombi lake wanataka kuhama. Wewe unazungumza nini hapa?
Ase, kama nilivyoanza mwanzo kwamba lazima tuangalie, tujitathmini nini ambacho tumekosea, nini ambacho kimesababisha sisi tumepata na matokeo mabovu siku hizi za karibuni. Kwa upande wangu nina vitu kama vitatu kama sio vinne. Cha kwanza, Yanga ni timu bora, Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu kongwe, Yanga ni timu ina wachezaji wazuri na management nzuri.
Ndio.
Tumekuwa tukifanya vizuri ndani ya misimu mitatu, sasa hivi tunaenda wanne huu tunafanya vizuri. Unajua, unapomfunga mwenzako goli 5, unapochukua makombe kila siku, unaenda kuchukua makombe nchi za watu South Africa, watu sio kama wanapenda. Sawa, kuna kipindi tunampiga mtu goli 5 mpaka tunamwekea mabango, sio kama watu walikuwa wanapenda. Ndio maana nikakaa chini nikafikiria kwa nini hawa watu wamekuja na huu msemo ubaya ubwela. Sawa. Kumbe nikagundua kuna kitu ambacho
Umeanza kuwaingia Baraka ubaya ubwela.
wamekidhamiria, na kitu chao walichokidhamiria si ndani ya uwanja. Hilo ndo kosa wanalolifanya. Yaani focus yao imekuwa ni nje ya uwanja, na ushahidi tunao na uhakika tunao. Kwa sababu gani? Unajua Yanga ni bora. Simba kaona peke yake kumtoa Yanga katika njia hawezi. Azamu anagombania na yeye nafasi za juu. Kaona kupambana na Yanga peke yake hawezi. Sijui umeelewa.
Ndio.
Hizi timu nyingine kina Tabora, kina nani, kina nani, au wanakutiwa tu na upepo wa wengine. Sijui umenielewa. Sasa badala ya kuona hivyo wakaona kwamba sisi cha kufanya sasa tukae pamoja, tuungane kwa ajili ya kupambana na hili gwiji. Sijui umeelewa. Watu sasa hivi wanapambana na sisi. Simba na nani na Azamu wanapambana na sisi. Kibaya zaidi, mimi imani yangu inanituma mpaka bodi ya TFF ipo inahusika.
Hiyo ni imani Baraka.
Ni imani yangu mimi. Na nina imani yangu mimi natolea na reason zake. Yaani ninachokiongea napenda kukiongelea na sababu zake. Sijui umeelewa.
Ndio.
Tukisema kwa nini Simba na Azam wanaungana? Sijui umeelewa. Azam nimekuwa nikimfunga sana kwenye ule uwanja, sijui umeelewa. Na pia mimi Yanga nilikuwa nikipata matokeo mazuri sana kwenye ule uwanja. Lakini naona sasa mwaka huu wameona kwamba kwa nini huyu jamaa hapa umekuwa kama uwanja wake wa nyumbani. Kwanza Azam alikuwa kile kitu akifurahishwi nacho. Ubaya zaidi sijui walitulogea wapi. Mpaka mechi ya kucheza na wao mwisho tukaipeleka pale tena tukaenda kucheza nao pale pale. Yaani kweli unaenda kumfunga mtu kwake pale pale nyumbani kwake. Yaani mimi sijui walitulogea wapi. Sijui umeelewa. Ile mechi Yanga walizuiliwa kufanya chochote wanachokijua wao. Sijui umeelewa.
Ndio.
Yaani chochote wanachokijua wao walizuiliwa.
Wow.
Sijui umeelewa. Sisi kama Yanga sawa. Ukiachilia ndani ya uwanja kuna mambo ya nje ya uwanja. Sijui umeelewa. Mambo ya nje ya uwanja sio tu ushirikina kama nyinyi mnavyotazania au mnavyofikiria. Sawa?
Ni nini hicho?
Mambo ya nje ya uwanja ni mengi, ni maandalizi. Hata kumzuia mwenzako mwenye nia mbaya juu yako pia ni mambo ya nje ya uwanja. Yanga tulikosa nafasi hiyo. Sijui umeelewa, ya kuwapinga maadui zetu wasije wakafanya kitu kibaya au wakapandikiza kitu kibaya kwenye ule uwanja. Mwisho wa siku ule uwanja umekuwa kama tanuri kwetu. Sijui umeelewa. Yaani ukikanyaga tu pale ujue tanuri la moto, tanuri la moto.
Tanuli gani sasa? La moto?
Yaani kwamba Yanga ukitia mguu tu hapa utoki. Sasa sisi tumeligundua, na ubaya kama alivyosema mwenyekiti wangu, mmelifanya hilo mapema. Sisi tumeligundua na sisi tunawaambia tunaondoka kwenye ule uwanja ili mradi vipigo viendelee na ili mradi dozi ziendelee, inabidi tuondoke kwenye ule uwanja. Huo uwanja hatuutaki. Sijui umeelewa?
Baraka, tukustopishe, ligi bado mbichi mno.
Ligi ni bado mbichi, ni kweli ligi bado mbichi, lakini unatakiwa mapema kabisa uanze kujizatiti. Sio tushayaona hayo mapema kwamba sisi tukiendelea hivi ni kubaya. Kingine ninachotaka kukiongelea, sawa? Young Africans tumeathiriwa pia na tukija kimpira, tumeathiriwa pia na majeruhi na pamoja na kadi. Sijui umeelewa?
Ndio.
Katika hayo majeruhi kuna ya kusababishwa kimchezo, lakini pia kuna majeruhi mengine unaona kabisa hizi ni husda za watu, pengine pia kuna kutumwa. Si umeelewa?
Si mpira Baraka.
Wewe ukijaribu kuangalia kufuatilia wachezaji wa Yanga mechi 3-4 za nyuma, mechi za Yanga zilikuwa very tough. Yaani watu wanacheza as if kama vile kuna kitu wanakigombania au wanakihitaji au wametumwa. Si umeelewa? Wachezaji wa Yanga walikuwa wanacheza very hard, yani very compact, sijui unanielewa. Sasa tunashindwa kuelewa TFF wapo wapi? Hawaoni kwamba hivi mpira unatakiwa uwe mchezo fair, mpira unatakiwa uwe mchezo mzuri. Lakini sasa kwa nini kwa Yanga kila mtu akija kucheza na sisi anang'ata meno? Haya, wanafanyia majeruhi, wanatutengenezea majeruhi. Mwisho wa siku kibaya zaidi, marefa nao. Kwa Yanga sasa hivi kupewa kadi ni kawaida. Sawa? Yaani ukifanya kitu kidogo tu mwamuzi kadi. Unaelewa maana ya kadi? Kadi sio lazima ikuathiri kwenye mechi ile.
Ndio.
Kadi inaweza ikakuathiri kwenye mechi ijayo. Mfano mzuri, kadi ya Dickson Job, alipewa kadi moja ya kipuuzi kabisa. Kama unakumbuka ile alikuwa anaenda yeye yuko mbele, sawa? Mchezaji nadhani wa Azam alikuwa yuko nyuma yake, sawa?
Yeye ndo aliyecheza rafu mchezaji wa timu pinzani, lakini mwisho wa siku kadi amekuja kupewa Dickson Job. Sawa, watu wanalalamika pale, wachezaji wakawa wanalalamika, Dick wakawa wanalalamika, lakini mwisho wa siku kadi imekuja kuleta impact yake katika mechi inayofuata. Sawa, tumepoteza mabeki wetu, sawa, kwa majeruhi tumempoteza Baka, na kwa kadi nyekundu tumempoteza Baka, kwa kadi ya njano tumempoteza Jobu, sawa, kwa majeruhi ya rafu za ajabu ajabu, yani rafu zisizokuwa na za msingi tumempoteza yao pamoja na nani na Boka, si umeelewa?
Baka ya njano. Boka. Boka.
Na Andambwile, kocha Miguel Gamondi, sawa, anajaribu kujipambanua.
Andambwile pia.
Sawa, nimeshakuwa dhaifu huku nyuma. Sasa hebu ni twist kikosi changu. Nimuingize Andambwile acheze na Mwamnyeto kidogo huku nyuma nitengeneze uimara fulani. Anaingia Andambwile dakika ya 15 tena anaumizwa. Sijui umeelewa? Yaani ni kama vile ni vita tunacheza nayo. Mwisho siku kocha anakuja kushindwa kukosa option. Yule ni mtu naye anachanganyikiwa. Sijui umeelewa? Wewe huna beki wako wa muhimu. Unaingiza mbadala anaumia. Sawa? Hivi unadhani hata wewe kama ni ndo kazi yako, unadhani utakuwa timamu kweli? Ndio maana akaja akajikuta anafanya maamuzi ambayo sio. Kuna maamuzi kidogo nani Miguel Gamondi aliteleza. Mimi namuita Master El Maestro.
Hivyo aliteleza.
Umeelewa? Aliteleza kidogo. Lakini yote ni kwa sababu ya pressure ya the way game inavyoendelea. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba Yanga tuna vita kubwa sana. Lakini shida ni kwamba moja, hii vita mmeianza mapema.
Vita kuu pili ya dunia
Na kama kitu ambacho hamkijui, sawa, ndugu zetu Azam, ndugu zetu nyinyi Makolo.
tadili nao.
Simba.
Yaani Yanga ukiwaanzishia vita, kwanza vita tunazipenda. Sijui unanielewa?
Mbona Tabora kwenye vita hiyo hamumtaji?
Yaani vita zilikuwa za kutu Tabora hana kitu. Yaani Tabora ilikuwa tu kama kivuli kimewekwa.
Katumwa yule
Yaani pale sio Tabora, hata tungecheza na Majimaji. Sawa?
yasongea yasongea.
Yaani yasongea ingepata matokeo. Kwa Tabora siwezi kumtaja kwa chochote kwa sababu yani sio kama eti Tabora amekuwa na kikosi bora, amekuwa na timu nzuri ndio maana akatufunga, hapana. Ile ni mipango ya watu. Lakini mimi nawaambia kwa hii kitu ambacho mmetuandalia. Sawa? Uongozi wangu na uamini, washabiki wa Yanga na waamini, viongozi wa matawi na waamini, sijui wazee wetu tunawaamini na wachezaji wetu tunawaamini. Hii vita walioianza mapema, sisi tutakwenda nayo sambamba. Sijui umeelewa?
Ndio.
Ubaya ubwela kama ilivyokutokea kwenye goli moja itakutokea tena. Yaani hii ndio mwanzo wa mwisho Yanga kupoteza mechi, haitokaa ikapoteza tena. Hiyo tunawaambia. Yaani labda mtuchukue tena, mtuloge tena, mtupeleke tukachezeshe mechi zetu KMC au tukachezeshe Bunju.